Ni aje wadau, Chaledi here. Nimekuja kuambia madems kuna wizi mpya imetokea hapa kwa TikTok. Jamaa anakuja anakuinbox, anakuomba namba yako, alafu unampatia namba yako kwa inbox. Sasa ukimuuliza mbona umeweka akaunti yako private, hata kuelezea kwa nini ameweka akaunti yake private, atakwambia yeye hapendi sana sana mambo ya social media. Unaona? So mtapanga mpatane na yeye town. Mkipanga mpatane na yeye town, anakuja. So anakuja kama amebeba kifunguo, hizi kifunguo amerokota kwa gari za mtu either aliangusha. Na bahasha, hii bahasha ameweka Nation, either ni ya 207 ama 208, ameweka hapo ndani Nation mzee. Alafu ako na kabambe na hii simu yake. So anakuja anaekelea kabambe hapo na simu yake na hiyo Nation. Alafu mnitisha chakula. Mkitisha chakula, mkimaliza kukula, anapigiwa simu na jamaa. Unaona ameshika simu anamwambia sasa mko wapi mmefika? Anakwambia ni matiktokers wengine marafiki zangu ndio nilikuwa nataka wakuja hapa watu join. Unamwambia oh that's nice. Unajua madems wenye mnapendaka ni kujifanya. Mhm. Anapiga simu anakwambia hey, I'm out of credit. Si nisaidie yangu niwapigie nayo. Anamwambia sasa mko wapi? Ashapangana nao tayari ni group. Ashapangana nao akawaambia nikikupigia sema uko mahali fulani ndio nijifanye nakuja kukuchukua. Akimpigia mbele yako anamwambia sasa mko wapi? Tuko hapa chini hatuwaoni. Si utokelezee tukuone. Unamwambia wacha nisimame kwa dirisha mahali. Siwaoni. Anakwambia wacha niwaongeleshe. So utamwamini sababu kifunguo ziko pale za nyumba, unafikiri ni zake. Kabambe Kenya akafanyi na hiyo nini? Hiyo bahasha imewekwa gazeti na makaratasi kidogo. So wewe utaamini kama huyu ni mtu wa kweli, anaenda arudi, akienda na simu yako anaenda akiendanga. Unakaa hapo chakula ijalipwa, unangojea unangojea, unauliza na msichana wa hoteli, sasa si unilipe? Unamwambia nangojea huyu jamaa, kwani ameenda wapi? Anakwambia mjamaa mgani? Si huyu jamaa aliteremka na akaenda kabisa. Ukitaka kwenda kumwangalia unaambiwa hapana.
Nairobi wajanja ni wengi. Unasikia mtu anaachiwa kabambe Kenya hakafanyi kazi, unaachiwa kifunguo yenye hata kifunguo maybe huo mtu anaendanga tu anaokota mavifunguo huko, anakuja anazieka pamoja, ndio wewe mjinga uone kweli huu mtu haizi enda akaacha funguo zake. You know guys, acheni niwaambie zile tricks ziko hii Nairobi na zenye ziko hii Kenya za kuimbia watu. You know, unaibiwa mpaka wewe mwenyewe unashindwa kama ulikuwa umefungua macho ama ni nini. And let me tell you guys, siku hizi nimerealize, unaona mambo ya online like okay, umepatana na jamaa, mtu amekuja ameanza kukutext. Watu wengine hata mtu anakuanga amekufuata, mtu anakuanga amekukaa chini, amekusoma vizuri, anajua huu mtu lazima hata anatumia simu mzuri, mm? So anakusize, anajua huyu mtu lazima niende, nikienda na hii njia kwake, hata maybe anaangalia ile shida yenye uko nayo, anajua ah, huyu mtu nikimuingiza tu box na hii shida yenye ako nayo atanipatia kila kitu. Mm. Wengine wanajua okay, huyu mtu ako desperate wa mapenzi, huwa anataka love. Yaani nikimpatia tu love hivi kidogo, huyu msichana ataniachia kila kitu. Mm. Alafu acheni niwaambie, unaona, let me tell you, mtu mwingine hata anaweza enda go ahead akachukua mpaka bed sita ndio akufanyie nini, ndio yani akuibie, na si hata kukuibia. Guys, acheni niwaambie, saizi nime notice like hata kuna watu wengine unapata mtu ni mgonjwa ako na ukimwi, anatafuta njia zozote amake sure amekuambukiza, mm? Yani akuache in a bad state, mm? Mambo ya kuibia watu saizi, yani mambo ni mengi, acheni niwaambie. Unaweza pata mtu anajifanya ako na maybe ako na nini na anauza furnitures, ako na page yake pale Facebook, anakuambia unakiona furnitures, wewe unaenda unaangalia hiyo page, unaangalia hiyo page, unaona furnitures, unamwambia mimi nataka nifanye order unilete, anakwambia nitakuletea madam. Ukishalipa hivi, hey, my friend, utamuona tena. Alafu wacheni niwaambie, kuna story nilikuwa napewa na mtu wangu wa karibu, akaniambia there is this time alionanga fridge, mtu alikuwa anauza fridge, akaona hiyo fridge ni fridge nzuri sana, so akadecide afanye nini, anunue. It was around 120K. So akasema acha anunue. Unajua yeye ako majuu, so akasema acha mimi nitanunua na nitanunua, yani alikuwa na pesa ainunue cash. So ule jamaa akamwambia I'll deliver to your doorstep. Alafu acheni niwaambie, ilikuwa kwa page, hizi page zenye zinajulikana sana hapa Kenya, page kubwa. Yani unajua kuna hii kushare, so ukishare like okay, kuna page kubwa alafu kuna watu wengine wanashare pale, so ule mtu alikuwa ameshare pale. Kwa hivyo mtu mwenye sasa alienda aliona hiyo fridge ilikuwa imeshare kwa hiyo group kubwa, so akafikiria kwa hii group kubwa hakuna mtu mwenye anaweza kuwa anadanganya. Hii ni nini kubwa, yani ni like it's a company, big company yenye inafanya kazi hapa Kenya. So kumbe ni mtu mwingine alikuwa ameshare nini yake pale.
So hakuna hata mtu mwenye in case of anything, hakuna mahali unaweza enda kustaki hiyo kampuni, cause huyu ni mtu mwenye ameshare nini picha yake pale kwa hiyo page. So wakaongea na akatuma pesa zake. So venye alituma pesa, mtu akamwambia, "Ah, hata hii ndio hii friji iko hapa nimeifunga," akamtumia picha za kufunga. My friend, bado akamwambia nakuja nakuja, lakini jioni yake, hey, akakuwa ame nini, amezima simu, and that was it mpaka wa leo. Ikaenda na ikaenda hivyo 120. So kuna huu mwanaume mwingine guys, hata nimesikia atazikwa kesho, anaitwa John Apple. John Apple alipatana na msichana. Huyu msichana akamwambia kuna mahali tuta invest pesa. Ndio nawaambia hii Kenya iko na wezi wengi sana na wajanja. Wajanja, yani mtu anakuja guys, hata mnakumbuka mambo ya forex. Achani nisiongee sana cause forex, mambo ya forex trade imekuja ikavuma ikavuma. Saizi watu wa forex wako wapi? Bado wana educate watu online. Watu waliwagundua, waliibia watu, wakaibia watu, wakaibia watu, watu wakakuja waka wagundua. Saizi people they don't send money. They don't trade venye watu walikuwa wanaambia, "Hey, achani to trade nini nini." Na wale watu wengine hata huwa wanachukua gari zao ni car hire, wanaonyesha venye wako na life, wanaenda wana rent manyumba, maybe mtu hata ataenda anafanya video pale 1 or 2 days, anawaambia huko ni kwake, na sio hata kwake. Ni apartment, mtu anaenda analipa maybe one day or 2 days, eh? Anawaambia ni yake. Sasa akiwaambia ni yake na hajawaambia ni kununua, nyinyi na nyinyi mna believe ati amenunua. Kumbe huu mtu ako na trick zake za kuwaibia. Saa hizo gari amechukua car hire, anawaambia gari ni yake alinunua, uongo. So this guy anaitwa John Apple, alipatia msichana, msichana alikuja akamwambia you can invest na utapata pesa, pesa yako itakuja ikiwa utaekelea pesa yako ama utaweka pesa yako kwa this account na pesa yako itarudi ikiwa double. Ulisikia wapi? Jamaa akaweka 250K. Venye aliweka pale kaambiwa zitakuwa zimerudi after 24 hours. Hey, aligoja aligoja, akatolewa mpaka kwa group yenye alikuwa amejoin before aweke hizo pesa, akatolewa. Venye tu alituma pesa, akaweka pesa kwa hiyo account, pesa zake, na hiyo account sasa, hiyo account ni ya huo mtu mwingine. Venye aliweka pesa zake pale, akatolewa kwa group and that was it. Jamaa akajaribu kuulizia pesa, akajaribu kuulizia mwenye sasa alikuwa amemtuma pale kwa ile group, akamwambia mimi hata zangu zimeibiwa, hawajanirudisha. Na mbona alikuwa amempeleka pale kama alijua hazita nini? Kwani yeye hakuwa amefanya experience? Mimi naweza ita mtu mwingine aje akuje tuende mahali na ilhali mimi hata sijafanya experience ama nijue hiyo kitu, ama anaweza ekelea. Okay, mtu anaambianga mtu unaweza ekeza pesa kwa hii bank ni wazuri cause uko na experience, lakini huwezi enda kuambia mtu kitu ni mzuri na hujajaribu. Lazima ukuwe na ile experience, umwambie okay, ukiweka pesa zako kama kwa cooperative, hata uweke miaka ngapi, pesa zako utazipata zikiwa safe. Cause niko na that experience, nitaambia mtu hivyo, ukiwekeza pesa zako hapa utazipata. So ule jamaa aliamini huo msichana, but within 24 hours venye aliahidiwa ama venye alikuwa ameambiwa, pesa zake hazikurudi. Kutoka hapo alipata depression, ilikuwa mbaya such that alifika mahali akajitoa uhai. So it's good to be very careful. Hii Kenya saizi watu wamesota, watu wanatafuta mbinu zozote zenye wanaweza ibia nazo watu. Yaani siku hizi watu hawaogopi, hata mama wafua watamwibia, hata mama wa smokie, hata nani, hata kama uko chini aje utapata tu kuna mtu mwenye anajaribu venye atakunini, atakuibia. Hii Kenya watu wamekuwa wajanja sana. Even those people who are close to you, just not just close friend, even the close family members. Yeah, wanatafuta venye mtu atakuibia, na unapata wale watu ni wajanja sana, they are so so clever. Wewe ukikuja kurealize umeibiwa, it's too late. So guys, that is it. It's good to be very careful. Usikuja kupata depression. And let me tell you guys, in case of anything like that, usikimbilie kujitoa uhai. Let me tell you guys, this life is an experience. Ukiibiwa leo, that means it don't means that life yako imefika mwisho. Unaona, hata ukiibiwa, unaweza ibiwa na ikuwe hiyo ndio njia ya kukufungulia milango mingine mingi. Guys, mimi nakumbukanga and I always talk about that. Kuna time yenye niliibiwa kasimu kangu kalikuwa ka Itel. Tule tu Itel yenye tulikuwa tumetoka kalikuwanga ka white. Nilikuwa nakapenda sana. Kalikuwanga kale kakufinya, hata sikuwa na smartphone, kalikuwa kale kakufinya. So Nilisikia vibaya sana. Yani hiyo kitu iliniuma. Iliniuma hiyo siku yote nilikuwa tunapiga mdomo. Yani nililia. Kasimu kangu nilikuwa nakapenda na kakaenda hivyo. So acheni niwaambie vyenye hiyo simu ilienda, sikuona kama nitakuja kupata simu ingine. But let me tell you guys, saa hizi nimepata simu mingi sana. Kutoka ile simu zingine nimenunua zikaharibika, zingine nimenunua nikatumia nikaona hapana, hii ni simu yenye iko na GB kidogo, na iacha nanunua ingine tena, naona hii iko na GB kidogo, nikaenda nikanunua laptop yangu, nikaenda nikanunua simu kubwa. Guys, saa hizi sasa tuseme mambo ya simu zenye niko nazo, zinaweza nunua tubabe kama uto twingi sana, twingi sana. Ha? So kama ninge give up juu ya hiyo simu, ha? Niseme nimeibiwa simu, life imefika mwisho, nijitoe uhai, singekuwa hapa. So hata huyu jamaa mwenye aliibiwa 250K, maybe hiyo ilikuwa tu njia ya Mungu kama ange stand strong, Mungu angembariki na pesa mingi. Hiyo hata 200K ifike mahali anasema oh, ukweli niliibua tu 500, 250K ilikuwa pesa, but I don't have the pain anymore. Sina uchungu tena, Mungu amenibariki na zingine mingi sana. So in case of anything uibiwe, saizi watu wanaibiwa, unapata wa shamba, umenunua shamba, kumbe umenunua hewa. Usijitoe uhai. Ha? Watu wanaibiwa na njia mingi sana hapa. Usijitoe uhai, just be strong, start strong. Muombe Mungu akusaidie, akupatie nguvu. Kama ni pesa tafuta zingine, kama ni plot tafuta ununue zingine. This time round ukiwa na akili yako ikifanya kazi vizuri, ukiwa fresh. So guys, acheni niwaambie, this life it's up and down. It's good to be very careful, but in case of anything ujipate mahali kama pale, stand strong, share. Ukiwa na uchungu ama ukiwa na shida, share with people. People are there, are willing to help you. Maybe na advice, maybe na kukupatia moyo, na utakuwa uko sawa. Watu wengine, even mtu mwingine akisikia kitu kama ile, unapata watu wana wengine mtu anajitolea anasema hapana, huyu jamaa hawezi poteza pesa zake hivyo. Unapata maybe amekupatia 500, 200, ukienda enda pesa zako ndio hizo zimerudi. So guys, mimi nitawachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.